Tacha tungempa gazeti asingesoma. Tungeamua jana gazeti soma asingesoma. Watu hawaji, wewe timu ina Mudathir ina Aucho. Huku tena hamna anayefika huko. Kwa hiyo Gift ndio issue rotation. Yupo na atapata nafasi yake. Kama ambavyo Kibwana pia atapata nafasi yake, amuulize. Mpaka tuna wachezaji wengi. Kibwana pia hamjamuona, anapata nafasi yake. Umesemaje wewe? Nkane si alikuwa achezi, jana simemwona Nkane. Kaingia pale na yeye kaonyesha pale kwamba mimi nimo, msinisahau. Kwa kila mtu anapata nafasi yake na ataonyesha. Sisi hatukukusanya wachezaji kukamilisha idadi. Tulichukua top players sehemu moja. Maana yake akiumia huyu anacheza huyu. Akiumia huyu anacheza huyu. Hiyo ndio level ya Yanga. Jana tumeanza mechi pale, Max Nzengeli yuko mbao. Na hamna mtu alirealize mpaka anainyanyua saba. Hey, kumbe Max hayupo, watu wanashtuka. Tulianza mechi bila Max jana. Maana mlikalili Yanga ni Max. Yanga sio kikosi cha Kauka Nkuvae. Shavuka level za Kauka Nkuvae. Ukikaa tu tabiri kikosi cha Yanga, wewe unakaa hivi. Kuna timu ziko hivyo, mjafuatilia hiyo. Yaani ukiambiwa taja lineup ya hiyo timu wewe upate shida. Huyu mchezo mstari kati ni moja, mbili, huyu tatu, huyu. Yaani unaijua timu yao. Lakini Yanga ishavuka level za Kauka Nkuvae. Sasa hivi kila mtu tukikwambia taja kikosi cha Yanga huwezi kutaja. Kila mtu unaondokea unataka kucheza. Kwa hiyo ni issue rotation tu. Tuna rotate na mafanikio yanapatikana. Na hii ndiyo inashindilia tulivyowaambia, kama mtu anataka kuibomoa Yanga, waambieni na hao matajiri wenu hao. Kama kuna tajiri lengo lake ni kuibomoa Yanga, aje amsajili Engineer Hersi. Si mmeanza kushirikiana na Waarabu siku hizi. Waarabu kuna yao yao, mnaanza kupiga simu. Mmechukua mahela lakini bado tunaona bado wameinuka tena hawa watu. Sasa kawaambieni hao Waarabu, Yanga ni waje wamsajili engineer. Akibaki engineer, kinatoka chuma kinaingia chuma. Tatoka chuma kinaingia chuma. Na tuliwaambia wanachama hatuachi hela. Kwa sababu tuna watu ambao wanajua kufanya scouting nzuri. Tengeneza mtu kaja na bilioni zake pale 2 3, chukua mtu naweka chuma kinakaa pale. Hiyo ndio Yanga hiyo. Swala la tatu.
Mimi narudi pale pale kwenye malalamiko ya tiketi. Ile siku ya mechi wakati na ripoti matukio pale getini, kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanaingia pale na kadi zao, kadi zinasoma, lakini wanaambiwa ndani uwanja umejaa. Sasa ikawa wanauliza nani aliyejaza uwanja ndani, au tiketi zinatoka bila idadi maalum na klabu inajua, ila tu inafanya makusudi.
Nikwambie ndugu yangu, hakuna tiketi inauzwa mtu akashindwa kuingia uwanjani. Niamini mimi 100% nakwambia. Tiketi zote N-card, wala hapa msiwaonee, wanatoa tiketi kulingana na capacity ya uwanja. Hakujawahi kutokea mechi watazamaji wako 10,000 N-card wakaruhusu mfumo utoe tiketi 15,000. Kwanza hai make sense. Kwa sababu riski yake hiyo ni kubwa kwelikweli kuliko shilingi unayotaka. Capacity ya uwanja watu 10,000, ukiingiza watu 15,000, riski yake ni kubwa kwelikweli ndugu yangu. Hapo unahatarisha pia usalama wa watu na maisha yao. Hapo yani ukithubutu tu kwamba watu 10,000 ukaingiza 15,000, hilo jambo haliwezekani. Na N-card tusiwaumize hapa. Hawajawahi kufanya hilo jambo. Kinachotokea namba 1, watu wanauziwa ticket fake namba 1. Na pale mlangoni ndio wanasema tushirikiane. Unajua nataka mimi nichimbue vitu vingi. Tukishirikiana kila mtu kuplay part yake. Kwa sababu mlangoni kumezuka tabia sasa hivi, mtu mwenye ticket original atapata shida kuingia kama ticket ya mchongo. Yaani mwenye ticket original utaratibu wake unakuwa mrefu kweli kweli yani. Mara scan kidogo imekataa, mara nini. Mwenye mchongo kwa sababu ni mchongo kama maji tu. Unaelewa? Sasa tushirikiane. Klabu tushiriki kuplay part yetu, watu wenzetu wa ulinzi na usalama wa play part yao, N-card pia play part yao. Tukishirikiana vizuri, hii shida imeisha.
Yaani tukishirikiana tu ili jambo la tiketi, watu kuwa na tiketi limeisha. Kwa sababu nikwambie shehe, kama mwenye tiketi fake anapitishwa. Umeelewa bwana? Wanapitishwa watu. Tena hapo hawa tuwapongeze jeshi la polisi. Licha kwamba wenye tiketi fake wanafanyaga uhuni wanaingia, lakini jeshi la polisi halijawahi kuriski hata mara moja wakaongeza idadi ndani. Maana ongeza kufanya hivyo. Eh bwana, yes, hapo nyie 50 tiketi sio original, twendeni. Lakini wanasimamia kwenye misingi yao ya kazi. Bwana, uwanja umeshajaa. Tukiongeza watu 100 tu ndani ni maafa. Hapa wanafanya kazi yao. Sasa tudhibiti hawa watu wenye tiketi fake wasije huku. Kwanza wasiuziwe. Wakishauziwa wasije. Kwa tushirikiane, club, askari na wenzetu, tukishirikiana vizuri hili jambo. Alafu unajua ni kujikosea tu heshima. Klabu kama Yanga, mtu kama Pacome umwangalie kwa tiketi fake kweli? Yaani ni vitu vya hovyo. Mimi nafikiri tushirikiane. Swali lingine la mwisho kama lipo tumalize ndugu zangu. Swali karibu.
Asante.
Unalisoma eh?
Tuliongea na N-Card. N-Card walalamika.
Umeongea na yeye?
Walisemaje? Moja pia sababu ni kwamba kwa mfano ule uwanja wa Azam hauna statics maalum kwamba unaingia watu wangapi. So kwenye tiketi unakuta unakata tiketi 10,000 au tiketi 5,000. Uwanja una changamoto pia, kama nyinyi mnalichukuliaje?
Yaani hao ni watu wa N-Card walikwambia hiyo taarifa. Ulienda ofisini kwao kabisa.
Tuliongea nao.
Kwa simu.
Tuliongea nao kabisa.
Yaani N-Card walikwambia kwamba uwanja wa Chamazi haujulikani capacity yake. No comment. Atajibu nini hapo? Wewe ungeweza kujibu? Yaani bwana unajua wewe sikiliza. Wewe umepiga N-Card wamekwambia kwamba hatujui capacity ya Chamazi. N-Card au M-Card? Unachanganya. N-Card. Sidhani. Sitaki kulisemea sana lakini sidhani. Kwa sababu tiketi zote zinaandaliwa based on capacity ya uwanja. Yaani kwa mfano unacheza Benjamin Mkapa unaambiwa watu 60,000. Wakishatoa zile hesabu za kuiuliza club, okay, mnawaalika watu wangapi kwenye michi yenu? Tunaalika watu 300. Namba inayobakia ndiyo namba ya tiketi. Mimi kwa kuwa kwangu Yanga ndugu yangu, lakini pia kwa kuanza kuwa mwandishi, sikuwahi kusikia wala kuona mahala N-Card wakaprint ticket au wakaingiza ticket kwenye mfumo nyingi kuliko uwanja, au N-Card wenyewe wakakiri kwamba hatujui. Na hii clip zaka ipate, aizungumzie kidogo. Mimi binafsi hilo hapana, sijawahi kulisikia, sijawahi kuliona. Mara zote tunafanya kazi.